But even as you're talking, I want people to be able to remember this. Miaka kadhaa iliyopita, wacheni na mimi niongee nitoke, sio? Miaka kadhaa iliyopita mtu anaitwa Gachagua alikuja Mombasa hapa na akadanganya wazi wazi, akasema ya kwa gavana wenu amepatia pesa ya mambo ya disaster. Ikatoka Kenya nzima kuweza kuonesha ya kuwa alikuwa ni muongo na alikuwa na mbunge wenu. Kenya nzima ikatoa statement, Council of Governors nani nani wote wakasema ya kwa one Gachagua is a perennial liar. Haikusimama hapo. Na nataka kuambia ya kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia ya kuwa walipatiwa kionjo cha uongozi kwa muda wa mwaka mmoja, tukajua ukweli wao. Wakati kulikuwa kuna hii shida ambayo kwamba ilikuwa inaendelea hapa, only one member of parliament alikuwa akipatiwa chakula ya relief aigawanye katika Mombasa nzima, na watu walikuwa wakienda, mtu alikuwa anaambiwa kwa wewe ulikuwa ni wa ODM si wa UDA, kwa hivyo hii disaster haikuhusu wewe, kaa na njaa yako, kufa na njaa yako, wale ambao kwamba tutawapatia ni wetu peke yake. Ikafanywa katika eneo la Likoni, ikafanywa Kisauni, ikafanywa katika maeneo yote. Chakula cha Mombasa nzima kikaweza kupatiwa mtu mmoja, kwa sababu wengine walikuwa sio shareholders. This is the difference between us and them. And when some were in power, walikuwa wako katika power, wengine wao walichukua mabath mpaka pale katika Kenya Ports Authority. Na hii management ya KPA itatuambia sasa hii Mombasa tuna mashida ya mabarabara zimejaa makontena zimenini kibarani nini. Kwanza tunawapatia notice, tukiona mabarabara zimejaa kupita kiasi, jipangeni. Kuna ardhi za railway, kuna ardhi za nini, magari zote zikae hapo, sio zikae ziweke majam kiholela holela. Watu wengine ambao kwamba walikuwa katika uongozi walipatiwa berth 3 pale. First year in office. Tuambianeni ukweli.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.